Kuna nini kile cha kuongezea ndani kwa?
Vitunguu.
Basi panda tuondoke.
Wewe nenda.
Nenda supermarket hapo.
Yaani wewe ulishindwa kufaulu bahari lakini kwenye mapenzi saizi uko vizuri. Naelekea.
Nenda supermarket. Wewe unamjua huyo?
Ulitumia bunda ngapi hapo kusukia?
Tano.
Tano. Tafuta muda ambao bwana wako alitumia kutafuta hela ya bunda tano.
Eh, bwana masaa 5 tu bwana.
Tafuta muda wa ususu ambao ulitumika kumsuka.
Bazari. Nitajie namba yako ya mfunguzi.
06 85 31 85 65.
Ndio.
Jina Amani Upendo.
Ungekuwa mafuta baby, ningekuita baby care. Na ungekuwa nyanya ningekuita tomato. Kiingereza hicho baby. Huwezi kuelewa, unatoka Apollo utaelewaje vitu vya mjini?
Wadama uko wapi?
Ndugu yangu niko hapa na nilia hapa hapa kwenye mitaa hii ya nyumbani hapa.
We sasa mimi nipo hapo kwa Mama Amina wakati na iko naiba, huyu jamaa anayemwibia kumbe anatembea na mke wangu.
Mkamate.
Mimi nashindwa kumkamata kwa sababu mimi nipo hapa nyumbani kwake.
Ulikuwa unaiba humu?
Na haraka mwanangu uje unisaidie.
Po.
Ah, tulia, tulia. Tulia nini?
Wewe ni nani?
Shemeji unafanya nini hapa?
Wewe ni nani?
Ah, shemeji unafanya nini hapa?
Wewe ni nani unaongea kama nani? Umeingia humu ndani kama nani?
Muulize huyo. Muulize huyo sasa.
Nimuulize huyu eti huyu ni nani?
Mimi simjui, sijui katokea wapi.
Nani sikia? Daza unatoka na mke wa mtu.
Hawakujui. Kwa wewe umekuja kutuibia, umekuja kufanya nini humu ndani?
Daza unatoka na mke wa mtu.
Umekuja kufanya nini humu ndani? Mke wa mtu aliyekwambia huyu ni mke wa mtu nani?
Wewe unatuchiti, si ndio? Unatuchiti, si ndio?
Aliyekwambia huyu ni mke wa mtu ni nani? Na umepajuaje hapa ndani?
Rafiki yangu mimi amekuja kuiba humu ndani. Sasa amekuona wewe upo na nani? Na mke wake amekwama, ameshindwa kukuambia kwamba unatoka na mke wake.
Kwa hiyo rafiki yako gani humo wakati hamna mtu? Kuna rafiki yako gani amekuja kuiba humu ndani?
Mkazi jitokeze.
Una utani wewe?
Mkazi jitokeze.
Leo huyu namnyonya damu huyu leo.
Mkazi jitokeze.
Namnyonya damu.
Huyu hapo umeona?
Na wewe unakaa kwenye kodi, wewe unakaa kwenye kodi.
Aha. Aha.
Nimekwambia uje kunitetea, sio kwamba nimekuja kuiba.
Aha. Aha.
Na wewe kwa unatembea na mke wangu.
Aha. Na wewe kwa nini umekuja kuiba humu ndani?
Mimi sijaiba, nguo zako bado zipo kwenye nyumba yako.
Na kushtaki umekuja kuiba mke wako yuko wapi?
Unatuchiti wewe, unatuchiti.
Mke wako.
Kwa nini unanichiti?
Wewe huyu ni bwanako.
Kwa nini unanichiti?
Huyu ni bwanako.
Kwa nini unanichiti?
Wewe umeingiaje humu ndani? Umejuaje?
Niache. Njoneni kwenye fumanizo, anatembea na mke wangu.
Muongo, muongo ni mwizi anaiba, muongo, ni muongo, ni
Sio.
Yaani huyu hapa anatoka na mke wetu.
muongo, muongo, ni mwizi.
Mke wako na nani? Wewe mwanangu inakaje sasa hiyo?
Nasikia mwana.
Eh.
Pale pana mgonjwa usi.
Eh.
Mimi amenipa hela nimpeleke hospitali lakini nimeona ugaigai kwa sababu gani? Hatuwezi kupeleka pepo hospitali, yule pale ana pepo. Umeona? Mimi nataka ucheze kama mchungaji.
Nikamwombe.
Muombe. Alafu zile tunagawana. Issue simple.
Eh.
Alafu utasema eti hawana hela.
Sawa sawa.
Sasa kama una haraka sikia. Fika pale wewe omba fresh au sio? Mimi nitakuwa pale nyuma. Nakuwa naimba vile vipambio mimi sinavijua pale sio hakuna Mungu vile mimi navijua. Sasa utavua kofia sasa hivi.
Sasa sema kofia, kofia nitavua mwanangu.
Biblia
Biblia nina Yohana 3 mstari wa 6, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
hivyo hivyo tuondoke.
Wanaenda kuchukua gari, wanaleta, wanamleta, tunaenda kukupeleka hospitali, sawa? Utapona mama, utapona.
Nani mama?
Usijali.
Mtumishi wa Mungu.
Subiri kwanza, kaa vizuri hapa. Ngoja ninyanyuke. Ehe. Unasema?
Huyu ni mtumishi, anaitwa mtumishi Tambarare, anaomba huyu.
Sawa, sawa, tuachane na mtumishi namba. Gari lililokuambia ukaleta usafiri tumpeleke hospitali ilikuwa.
Sasa mama, hili ni pepo, unapeleka pepo hospitali? Kuna daktari wa pepo?
Pepo anakuambia huyu anaumwa pepo, unaanza kuniletea wachungaji mkwambia tumlete na nini? Uchukue gari tumpeleke hospitali. Unaniletea miradi hayo aliyekosa kofia mimi.
Mama sikia. Mama mwanza vyetu sasa sikia.
Mara vitu.
Sikia mama. Wewe kuja kwa huyu wewe mwache amuombee.
Ehe. Ako kwa unaamini huyu ni mchungaji mzuri?
Nakwambia. Nani karibu mtumishi.
Mtumishi?
Karibu.
Naitwa Mchungaji Tambarare bila shaka.
Sawa Tambarare. Utakuwa mwinuko. Asipopona huyu utakuwa mwinuko leo.
Nakemea roho ya kukosa nyashi, roho ya kukosa utulivu kwenye familia.
Haleluya.
Achilia roho, achilia, achilia, achilia.
Father Father Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Roho ya urejeshi, ninairejesha roho yake, roho ya kukosa chumba kwa wakati, nairejesha.
Sawa, chumba alikuwa alisema la kukosa chumba lakini
Ameshapona.
Wachumba wapate, wachumba wapate.
Lakini tulisema tutamwangalia. Sasa mbona
Hapo ni pepo linatoka.
Mbona amepoa?
Eh?
Mbona amepoa? Moyo hata haunanilii. Moyo haudundi. Mbona amepoa?
Nanili mama kuwa muelewa. Pepo ukishaombea pepo lazima mtu atulie kwanza.
Mwelewa wa nini? Mtu amekaa ametulia, mbona kama amekufa baba?
Eh?
Eh? Mchunga.
Eh?
Wewe.
Mbona kama tayari nanilia?
Hamna, ni pepo pepo.
Wewe nanili wewe sikia.
Umemwombeaje?
Wewe sikia bwana. Huyo nani? Huyo mtoto
Umemwombeaje huyu? Umemwombeaje huyu? Eh?
unakufa huyo.
Mababa yetu, mbona kama tayari? Hey, tata. Umenifanyia nini?
Mama kwa eh?
Mchungaji. Mchungaji, umenifanyia nini mtoto?
Pepo.
Umetoa pepo, mbona kama amekufa huyu?
Hajafa, hajafa pepo, pepo.
Mguse,
Nani? Nani wewe?
mguse. Mguse. Unamwona anaruka ruka huyu, anacheza. Nilikuambia mchungaji, tambarare sijui tamba nini sijui parapanda utakuwa muinuko leo na kurudi leo. Huyu mtoto amefanya nini hapa?
Nini hapa? Nini?
Umefanya nini mtoto hapa?
Sijamuua, sijamuua, nilikuwa nafanyia maombi.
Umemuua mtoto wangu,
Roho ya urejeshi inakuja kwake, roho ya urejeshi. Roho ya urejeshi.
Nini nimefanya hapa? Huyu nilimtuma na nili.
Nani? Baba nanili. Huyu hapa ni mchungaji mo. Ndio. Nanili alikuwa anamkuja kumwombea nanili.
Sasa mbona
Nilimtuma akachukue na nili bajaji, twende na nili, twende tumpeleke hospitali.
Sawa basi bajaji hatukuongea kuhusu baba.
Ameenda kumleta mtumishi, amekuja amemkaba mtoto amekufa.
mtumishi unaombeaje watu uko field wewe?
Sijamkaba, sijamuua, sijamuua, ni nguvu imezidi, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji bado inafanya kazi.
Kamuua mtoto mchungaji. Huyu kamuua mtoto. Nguvu imezidi wapi akamuua mtoto? Ina maana huyu ni mshirikina, ni mchawi.
Sio mshirikina, sio mshirikina.
Ameniulia mtoto.
Mama sikia, mama huyu hana shida.
Kaa kimya na wewe, kaa kimya.
Wapi?
Kufanya nani?
Nguvu ya
Kaa kimya.
Mimi huyu naenda naye.
Huyu ameniulia mtoto. Bebe baba, bebe.
sijamuua bado, sijamuua.